Meanwhile, the political tensions between Deputy President Kithure Kindiki and his predecessor Rigathi Gachagua intensified as the Kenya Kwanza leader launched a scathing attack on the DCP party chief. During his tour in Machakos County, Professor Kindiki urged Wiper leader Kalonzo Musyoka to distance himself from Gachagua, warning that such an association could undermine Kalonzo's political future and the past service he has rendered to Kenyans. President William Ruto's allies who were on an empowerment trip in the Rift Valley also joined in discrediting him.
The deputy president was welcomed to Yatta with song and dance during his empowerment tour of the area. While distributing the goodies, he took a moment to speak about his strong relationship with the region's political heavyweight, Kalonzo Musyoka.
Sana na former vice president ato, na mimi huwezi kusikia nikiongea mambo mabaya kwake. Na hata ule kijana yake mkubwa, mimi ndiye nilikuwa profesa yake kule university.
And after setting the stage, he took a swipe at the opposition, describing the Ukambani kingpin as the only good fruit in a basket of rotten ones.
Kuna watu nimeona wananyemelea ndugu yangu mkubwa kujaribu kumdanganya na kumuingiza kwa siasa ambazo sio siasa za type yake, kwa sababu Kalonzo ni mtu ya heshima, hana matusi, lakini kuna watu wamemnyemelea, wako na siasa ya chuki, kisirani, kiburi, nyongo. Kati ya mimi na mtu ya mitego, nani anakaa kama rafiki ya Wakamba?
Other President William Ruto's allies also joined in firing the salvos at Gachagua.
Kenya tuwe kitu kimoja. Kenya.
Kelele yake itakuwa quarter term, alafu azame. Hakuna kitu kingine.
Kenya tuwe kitu kimoja. Tumezungumziwa na viongozi wamehubiri amani. Sisi tutatembea Kenya kuleta amani na umoja wa Kenya.
Setting aside his feud with Gachagua, Kindiki went on to heap praise on the Kenya Kwanza Empowerment Program, calling it the only way to secure a strong scorecard ahead of the next elections, a message echoed by other leaders attending a separate meeting in Eldoret.
Only one leader at a time. Dunia inakuanga hivyo. Yeah, ule anataka kuwa leader ngoje siku ingine. Right now we have only one leader. So mimi hiyo kazi ya kusaidia rais ndio Machakos ipate maendeleo, Yatta ipate maendeleo, taifa la Kenya lipate maendeleo sehemu zote. Hiyo kazi nitaifanya kwa ushupavu, kwa bidii, kwa ustahili, vile inastahili,
Tumetembea na tunaendelea kuona matunda ya kutembea na serikali. Ama nyinyi hamuna habari hiyo matunda inaendelea kupatikana kule Mwala?
Na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. When you see a mother crying, a mother has lost a child, si kitu kizuri kwa inji. Kwa hivyo wekeni security kuosha hata hiyo ma police stations.
Mutafanya takrimu, mutaongea, lakini hatusiti, hatukomi na hatusimamishi michango ya kuinua mama mboga na vijana wa bodaboda na Wakenya ili tuwatoe pale bottom waende.
The deputy president has lately assumed the role of popularizing Kenya Kwanza as his boss takes a break on political rallies. Eugen Nambeka, NTV.
na kazi kwa vijana.